Mtazamaji wa Masta TZ, leo tuko katika kaya ya Mheshimiwa Fred Atupele Mwakibete ambaye ni mbunge wa jimbo la Busokelo, lakini pia ni naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sasa kama unavyojua ni tarehe 23 ambayo imebeba tukio kubwa la kitaifa ambalo linafanyika kila baada ya miaka 10 ambayo ni sensa ya watu na makazi. Inajulikana kabisa Rais Samia Suluhu alitangaza kwamba tarehe hiyo 23 kila mmoja aende akapate mapumziko nyumbani kwao akahesabiwe. Karibu ujaribu kuelewa jinsi sensa inavyokuwa na umuhimu katika mipango ya bajeti katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Na Mheshimiwa Fred Mwakibete ameelezea umuhimu na pia ameelezea mitazamo potofu ya watu kuhusiana na sensa ya watu na makazi.
Katika masuala ambayo nimehojiwa, moja ilikuwa inahusu masuala ya kiuchumi, linahusu masuala ya shughuli zinazofanyika, linahusu masuala ya umri, linahusu masuala ya huduma za jamii, hususan masuala ya kama tunapata huduma za jamii kama inavyostahiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi wote, si tu kwa wanabusokelo pekee, lakini kwa Watanzania wote, wamekuwa na baadhi ya maeneo machache pengine wamekuwa na maono ama mawazo tofauti kwamba pengine hii sensa wamekuja kwa ajili ya kutujua halisia kwamba nani analipa kodi, nani analipi. Sio kweli. Lakini wengine wamekuwa na mtazamo wa kwamba pengine hii sensa inataka iwe rahisi zaidi kutujua ili tuje tupimwe ugonjwa ule wa COVID ama ugonjwa wa uviko. Si kweli. Na mtazamo mbalimbali. Na kwa kuwa leo ni siku ya kwanza na imeanza vizuri, nitoe rai tu kwamba kama mtu hukupata nafasi asubuhi ya leo, hujafikiwa mpaka pengine usiku, basi hakikisha kwamba unahesabiwa eneo utakalokuwepo na litakwenda kwa siku hizo ambazo ni siku 6, na bado utaulizwa siku ya kuamkia tarehe 23 ulikuwa umelala wapi, ili kusiwe na double counting ama kusiwe na kuhesabiwa mara mbili mbili. Kama mimi hivi na kaya yangu ambayo hapo nimekaa hapa ama nimemkia hapa nimeshahesabiwa, kwa ninaamini hata nikisafiri huko nitakakokwenda sitahesabiwa tena, kwa kuwa tayari taarifa zangu zimeshachukuliwa na tayari zimeshapelekwa ngazi ya taifa. Wale ambao hawajapata nafasi kurudi maeneo yao walikozaliwa ama wanakoishi, kwa sababu hili zoezi si lazima urudi ulikozaliwa, lakini hata pale ambapo unafanya shughuli zako za kila siku, nitoe rai tu kwao kwamba ni muhimu na ni muhimu sana katika mustakabali wa taifa hili la Tanzania, ukizingatia kwamba hii sensa inafanyika kila baada ya miaka 10 kupita. Kwa hiyo inachukua muda mrefu, na kwa msingi huo ni wakati muhimu kwa Watanzania wote mahala popote utakapokuwa, na ndio maana lilianza tangu tarehe limeanza saa 6 na dakika 1 ya tarehe 23, maanake kuamkia usiku wa leo, kwa wale waliokuwa wamelala kwenye nyumba za wageni, kwa wale ambao walikuwa wamelala pengine maeneo ya kama ya stendi za mabasi ama kwenye station reli na maeneo mengine mbalimbali, ama kwenye mameli, wamehesabika maeneo hayo. Lakini kama kuhesabiwa, basi ni rai yangu kwamba siku 6 ni nyingi, bado tuna nafasi na tuna fursa na tutoe ushirikiano kwa maafisa wetu wa sensa. Kwa hiyo mimi nimepata fursa hii ya kurudi nyumbani, lakini naamini kwa wale ambao hawajapata fursa ya kurudi nyumbani wahesabiwe maeneo yao ya maisha yao kila siku, hususan maeneo yao ya kazi ama ya biashara ama ya kilimo, mahala popote ambapo nafanya shughuli za kumfanya huyo mwananchi apate kipato chake. Na ikumbuke kwamba hata viongozi wetu wa kitaifa wameshahesabika tayari, tukianza na Mheshimiwa Rais mwenyewe, Makamu wa Rais, Rais wa Zanzibar, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri Dr. Tulia Ackson na wengine wote wa kitaifa, na sisi wasaidizi wao, manaibu mawaziri, manaibu waziri, tumeendelea na hili zoezi. Kwa hiyo mwananchi wa kawaida sione zoezi hili kama pengine lina jambo fulani mbele yake. Hapana, lina namna tu ya kutaka kuboresha huduma za kijamii, lakini pia tujijue hata katika taifa, kwa sababu tangu mwaka 2012 ilivyofanyika sensa mpaka sasa ni muda mrefu.